Kuna mtu amenihusudu, sasa nataka anitengenezee maji, yeye ndo ananitengenezea maji mimi nioge. Kwa hiyo unatandika kitu kama hiki, alafu unachukua maji haya unayaweka kwenye kama hivi, ina maana ili yasitue chini. Sasa yule hasidi haya maji takiwa aingize mikono miwili kama hivi. Akishaingiza ananawa mkono wa kulia kisha mkono wa kushoto. Haya maji sharti yake hayazingatiwi mara moja wala mara mbili, ila tone hata moja lisitue chini. Likidondoka tone moja imebatulika. Sehemu ya pili asikutue, alafu atemee humu humu. Hivi viungo vyetu ni tiba kubwa sana. Sehemu ya pili anawe uso hata mara moja tu. Sehemu ya tatu anaurudisha huu mkono. Sasa atakaa nawe mkono wa kulia. Haya maji hayatakiwi pia kubakia peke yake bila kiungo ndani. Anaosha mkono wa kulia mpaka kwenye hii fundo yake, kisha anarudisha, anaosha mkono wa kushoto. Umeona vitu hivi? Sasa hapo si ashaosha mkono wa kushoto, atakiwa aingize mguu bila kutoa huu mkono. Mkono ukiwa humu humu, anajitahidi anaingiza mguu tap, kiungo kikiwa kishaingia anaweza akatoa mkono. Sasa huu mguu wa kulia anauosha kwa mkono wa kushoto hivi. Umeona? Alafu akishafanya hivi anaingiza humo humo mguu mwingine, huu hajautoa, anakuja hivi anaosha hivi kwa mkono wa kushoto. Alafu anachukua huu mkono wa kushoto tena anaosha, anapangusa goti la mguu wa kulia hivi mara moja tu. Kisha anachukua mkono wa kulia, anachukua maji, anapangusa goti la mguu wa kushoto hivi ta mara moja tu. Hapo hajamaliza, cha mwisho anachukua pindo la nguo yake kama hii kanzu hivi, anachukua pindo kwa ndani anakunja hivi. Akishakunja hivi anaroesha kwenye haya maji hivi tap. Akisharoesha hivyo, hapo ashamaliza tiba yote. The end, anatoka hapo, hata yakidondoka chini. Akitoka hapo hajatibika, isipokuwa haya maji sasa ndo tiba ya yule mtu ambaye shughuli zake zimefunga, mambo yake yameenda vibaya, mgonjwa ambaye anaumwa haponi, dawa zote tushamaliza, tushamkatia tamaa. Sawa eh? Sasa haya maji ndo itakiwa yachukuliwe. Si unaona hajawekwa chini, yachukuliwe hivi hivi, yasiwekwe chini. Kama mtaenda kule chooni, kama kuna sinki, anaweka pale kwenye sinki mgonjwa kama hivi. Popote anaweza akanawa chooni, wapi, kwa sababu hayana dua yoyote. Alafu anatoa nguo zake yule mahsud alohusudiwa, halafu haya maji anayachukua anajimwagia kwa mkupuo mmoja tu. Lakini wanasema wanachuoni, kuanzia hapa kwenye kisogo kwa nyuma kwa mkupuo mmoja vuu, alafu anaanza kusambaza, Mungu niondoshie hasadi zote na mitihani yote. Yani huyu ndo kishakuwa mzima tayari.